Karibu tena mtazamaji kwa awamu yetu ya pili ya KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Wakenya walijumuika na viongozi wa kidini katika bustani ya Uhuru kwa maombi ya kitaifa. Kwenye hafla hiyo, viongozi wa kisiasa wameombwa kuwa kielelezo chema kwa kuhubiri amani na umoja kwa minajili ya taifa hili. Francis Mtalaki ana maelezo zaidi.
Ni wimbo wa taifa ambao unaashiria umoja wetu kama taifa, na kilichowaleta Wakenya hawa na viongozi wa dini mbalimbali ni maombi ya taifa ili kuendelea kudumisha amani, umoja bila ya kujali kabila, dini na hata rangi.
When people are sick, watu wanapokuwa wagonjwa, no one has ever said, hakuna ambaye amesema, "Transfuse me with the blood from my own tribe." Hebu nipatie damu ya mtu kutoka. Hallelujah.
Shetani asitusumbue katika tabia zetu, mtu akajiona kwamba ni yeye tu anafaa kuwa na wema fulani, asiwe nao mwingine.
Kila mmoja akikumbushwa kuwa taifa hili ni letu sote na kuwa suluhu ya matatizo yetu ipo na sisi wenyewe.
It is notable that successive governments in Kenya have campaigned on the platform of zero tolerance to corruption. As a nation, we challenge our leaders to revisit this matter and appreciate that ordinary Kenyans can only help fight the vice if those in power lead the way.
Lakini joto la kisiasa ambalo limekuwa kwa muda sasa ndilo linaonekana kukemewa na viongozi hao wa kidini, wakiwataka wanasiasa kupunguza kasi kwa manufaa ya taifa hili, japo zipo tofauti kati yao.
Justice is a prerequisite to peace. Let us be sincere in our hearts. Let us be sincere in what we say. Let us not preach water and drink wine.
Kwa wanasiasa waliokuwepo walielezea matumaini yao kuwa maji hayajazidi unga na kuwa ifikiapo siku ya Sabasaba, wakati muungano wa CORD utakapobisha hodi katika uwanja huu, amani itatawala, swala ambalo waziri wa usalama Joseph Ole Lenku amewahakikishia Wakenya usalama wao.
On Monday, we want to maintain peace. Let all Kenyans maintain peace and go about their duties as usual.
Nyinyi msiwachie wanasiasa nchi hii kuifuruga watakavyo. Ni nyinyi mumewachagua na nyinyi ndio mnaweza kuwafukuza.
Monday will come, Monday will go. Nairobians will continue doing business. So the people who do business, akina mama ambao wanauza mboga, uzeni mboga on Monday.
Nataka kuwapatia hiyo uhakikisho kwamba usalama imeimarishwa na ndugu zetu wakikutana Jumatatu kuzungumza mambo yao ya chama yao, sisi ni kuwatakia kila laheri na kusema kwamba taifa letu lazima kwa pamoja tuijenge taifa hii.
Siku ya Jumatatu bustani la Uhuru litakuwa limesheheni taswira tofauti, lakini kulingana na viongozi wa kidini, Wakenya hawapasi kuingiwa na wasiwasi wowote. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, katika bustani la Uhuru.